Kwa majina naitwa Mzee Ali Mvihanga, ni afisa mfawidhi wa TASAC mkoa wa Kagera. Katika kipindi hichi cha mvua, naomba nitoe rai kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri wa majini, especially vyombo vidogo, kwa wenzetu wavuvi na vyombo vya usafirishaji na vile wanaobeba mizigo na abiria. Wachukue tahadhari kwa sababu kipindi cha mvua si salama sana kutokana na kuwa hali ya mvua inaambatana na ukungu. Ikiwa kuna ukungu, watu hawawezi kupata ile clear vision wakati wanapoendesha vyombo vyao, especially manahodha. Kwa hiyo inaweza kupelekea baadhi ya vyombo kupotea. Kwa hiyo wale manahodha wamiliki, nawaambia wachukue tahadhari sana kipindi hichi. Pia vinaweza kusababisha ajali kwa sababu ya kutokuona, wanaweza wakagongana kati ya vyombo na vyombo. Kwa hata wanapotembea watembee na spidi ndogo, wawe wanaangalia, lakini wanapoona hali ya hewa na mvua, ukungu, bora wapaki, waweke nanga kama wako ziwani, kama hawako ziwani wasubiri mpaka mvua itakapoacha waendelee. Lakini ukiacha hiyo tu, mvua huwa inaambatana na upepo mkali na mawimbi makubwa. Kwa hiyo unapotumia chombo kidogo huwa ni hatari sana, kwa sababu mawimbi yanapokuwa makubwa unaweza kusababisha ajali, mtumbwi ukapinduka, upepo unaweza kuchangia chombo kuyumba sana, watu wakazama, watu wakatapika, hali za watu zikawa mbaya. Kwa hiyo nawaasa sana wachukue tahadhari, na wanapoona mawingu makubwa, especially ya mawingu meusi ambayo kitaalamu yanaitwa cumulonimbus, yanaashiria kuwa na mvua kubwa na upepo mkali. Wakiona haya wasisafiri, kama safari hazijaanza wasisafiri. Kama wako ziwani wanaona hiyo ndio hali imetokea na wanapoenda ni mbali, basi watafute sehemu salama, waweke nanga, wasubiri. Wasubiri mpaka hali itakapotulia ndio waendelee na safari. Kama nilivyotangulia kusema, madhara ya mvua huwa ni makubwa sana, ikiwemo ukungu unaweza kuchangia watu kupotea, unaweza kuchangia watu kugongana, lakini pia upepo na mawimbi makubwa. Kina cha maji hakijaongezeka sana, ila kadri mvua zinavyoendelea kina kinaweza kuongezeka. Kwa hiyo wale watu wanaokaa mwaloni, wanafanya shughuli zao mwaloni, wachukue tahadhari pia, kwa sababu kina kinavyoongezeka pia hata wanyama hatarishi nao wanasogea mwaloni mara nyingi, kwa sababu wanasogea ukaribu na nyumba zetu. Kwa hiyo waendelee kuchukua tahadhari kutokana na hilo. Lakini pili, hata nyumba zinaweza kubomoka, wale wanaoendelea kujenga huku wachukue tahadhari kwa kweli. Mawimbi yanavyokuja huku yanasababishwa na upepo, yanaweza kuvunja kuta. Hizi kambi zetu za uvuvi wao wanaangalia sana, wachukue tahadhari kwa sababu inaweza kuleta athari. Lakini pili, vyombo vinaweza vikakokotwa na current ile kikaja kikagonga hata kwenye nyumba. Kwa hiyo kama mnakaa karibu kando kando ya ziwa, na mchukue tahadhari. Kwenye sehemu ambazo watu wanatumia kufua, waangalie kina cha maji, kwa sababu kama kina kimeongezeka, tusifanye kwa mazoea. Sehemu nyingine ulikuwa unakatisha na miguu, kina kinaweza kuwa kimeongezeka ukajikuta unazama. Watu wachukue sana tahadhari. Hizi mvua zinaendelea kunyesha na miundombinu yetu pia inaharibika. Kuna baadhi ya maeneo pia miundombinu ina shida kama kwenye mialo huku. Kwa hiyo wafanyabiashara, wadau wote wa usafirishaji waendelee kuchukua tahadhari wanapokwenda kwenye hayo maeneo ili tuwe salama. Tunajua maeneo yetu bado ni salama, hali sio mbaya sana, lakini tahadhari ni muhimu kuchukua kabla hali haijawa mbaya zaidi. Mpaka sasa hakuna madhara ambayo yamejitokeza, na sisi tunaendelea kutoa elimu. Lakini zaidi pia ni washauri wavuvi na wasafirishaji waendelee kufuatilia taarifa za hali ya hewa ambazo tunazi disseminate kila dakika, mchana, asubuhi na jioni zinatoka taarifa za hali ya hewa. Tunawatumia wavuvi moja kwa moja kwenye simu zao na zinatumwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo watu wafuatilie taarifa za hali ya hewa. Wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa wana vifaa vya kisasa. Mkoa wa Kagera sasa tuna boya linatabiri hali ya hewa ya kwetu currently, weather boya. Kwa hiyo wanapopata zile taarifa wasizipuuze. Ni taarifa ambazo zina uhakika kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo ambapo kuna mvua kubwa, basi wasubiri kwanza mvua ipite, wataendelea na shughuli zao.